Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Hadae. Mimi ni mzaliwa wa Tana River County, ila ninaishi Kajiado. Na nimekuja Jumapili iliyopita, niko na wiki nzima hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina furaha kusimama mbele yenu, na furaha sana. Nina ushuhuda ambao ni mzito sana. Na nimetoka Kajiado County kuja hadi Mombasa kutafuta mume wangu. Haleluya. Roho wa Mungu alinituma hapa nije kumtafuta. Bwana asifiwe.
Nenda umchukue huyo mume wako kama yuko hapa. Akiwa na mtu, piga Yesu makofi mahali hapa. Akiwa na mtu umlete, na huyo mwenzake umlete kabisa. Haleluya. Huyo wewe umekosea wewe ama? Mbona umemshika mkono?
Nimemshika mkono kwa sababu ako na ulemavu, haoni.
Haoni. Ngoja nikuulize.
Ndio.
Mlioana hivi akiwa haoni?
Tulioana tukiwa vijana, alikuwa anaona, alikuwa kijana barubaru, alikuwa na nguvu zake, ila nimekuja nimemkuta haoni.
Umemkuta haoni.
Ndio.
Sasa nataka nikuulize swali. Mliachana kwa muda gani?
Tuliachana kwa miaka 23 iliyopita.
Miaka 23 iliyopita. Piga Yesu makofi mahali hapa. Haleluya. Amen. Mliachana kwa miaka 23 iliyopita.
Ndio.
Ni hebu ninyi wasomi, ni mwaka gani huu? 23 mpaka saa hii. 2000 and ama 90 ngapi?
99.
90 ngapi mama?
1999.
Ndio mkawa na 99.
Yeah.
99. Haleluya. Mkaoana nyote wakati huo, si ndio? Ama ndio hivyo mliachana hiyo wakati? Mliachana huo wakati, si ndio?
Tulioana 1992, tukakaa miaka 7 hadi 1999 tukaachana.
Mkaachana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikuulize. Koje mwanzo niulize huyo baba mwenyewe, maana waliachana miaka mingi sana. Na saa hii we mama, vile ulivyokuja, ulikuja juzi tu hapa, si ndio? Ulikuja juzi ama ulianza kumpata hapo nyuma tena, ama
Ndio. Sijawahi muona, kwa mara ya kwanza nilikuja kumuona hapa Jumapili.
ulikuja muona hapa kwa Jumapili?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa huyu sako na mwenyewe, si huyu ni mwenyewe ama si mwenyewe? Maana kama ameoa huyu, ana mwenyewe huyu. Sasa unamtaka kivipi nani ana mwenyewe?
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Mungu anachukia talaka katika Malaki 2 kuanzia 14 hadi 16. Sikuwa ninajua katika usichana wangu kwamba Mungu anachukia talaka. Bwana asifiwe. Hadi wakati nimeachana na mume wangu na nikaolewa tena, naye akaoa. Kila mmoja akaendelea na maisha yake. Ila wakati nilikuja kugundua, nikaja kuokoka, nikamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nikapata ufahamu kwamba kumbe Mungu anachukia talaka. Nilivyopata huo ufahamu, nikachukua hatua ya kuvunja madhabahu ya talaka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kanisani kuvunja madhabahu ya talaka, baada ya mwezi mmoja na nusu nikaanza kupata network ya Roho Mtakatifu akiniuliza ni wapi nilikosea, ni nini nilifanya, ni nini ilifanyika hadi nikaacha mume wangu na nikaenda. Bwana asifiwe. Na wakati nilijua kwamba Roho Mtakatifu ananiambia kwamba niondoke niende nikamtafute mume wangu mahali yuko, kwa sababu yeye anachukia talaka. Haijalishi nitakuwa nimeolewa na wanaume wangapi, ila yeye Mungu anatambua yule mume wa ujana wangu. Ndiposa nikaamua Kumtafuta, kwa sababu Roho alikuwa ananisukuma sana, hadi alikuwa ananionyesha picha yake mahali yuko na vile yuko, ile situation yenye yuko yeye, na nikachukua hatua ya kumtafuta. Bwana asifiwe. Haikuwa rahisi kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ananisukuma sana, na sikuwa nimemuona kwa hiyo miaka 23, na hata sijui nitaanzia wapi, sikuwa najua kwenye nitamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu Roho alikuwa pamoja na mimi, nikachukua hatua ya kumtafuta kaka yake mkubwa, kwa sababu yeye ndiye nilikuwa namfahamu kwamba alikuwa anaishi Nairobi. Na siku moja tulikutana na yeye akanionyesha mahali anaishi kwa umbali. So nikachukua hatua ya kutuma mtu aende hapo, aende amuulizie kama atampata. 3 days down the line hakupatikana. Mwenye namtuma akakufa tamaa, akakosa matumaini ya kwamba hatampata. Nikasisitiza aende siku ya 4 kwa mara ya mwisho na atampata, kwa sababu nilikuwa na imani vile Roho anavyonituma hivyo ndivyo ilivyo. Alipoenda siku ya 4 akamkuta, na shemeji akanipigia simu. Wakati nilichukua simu yake tulivyoongea, jambo la kushangaza ni kwamba mimi shemeji sijamuona siku nyingi sana, ila sauti yake ya kwanza alivyopokea simu akaniambia, shemeji, tunakuhitaji nyumbani. Nikamuuliza, shemeji, mnanihitaji nyumbani wapi? Akaniambia, rudi kwako, bado tunakupenda wewe, ni shemeji yangu, tunakuhitaji sana. Nilishangaa mipango ya Mungu kwa sababu sikuwa na yeye na alijuaje mawazo yangu. Nikagundua kwamba ni connection ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia, rudi kwako kwa sababu mume wako anakuhitaji, haoni tena.
Wewe kitu cha kwanza, ngoja mwanangu. Wewe wakati ulipoachana na huyu uliolewa,
Niliolewa tena, nikapata watoto wawili.
ukazaa, ukapata watoto wawili.
Ndiyo,
Ehe, sasa hivi uko na mume wako huko.
tuliachana na huyo mume.
Mliachana na huyo mume. Kwa hivyo sasa uko single.
Ndiyo, ndiyo,
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi. Na sasa ukasikia msukumo kwamba unatafuta mume wako.
ndiyo, nilisikia msukumo sana wa kumtafuta.
Haya, sasa ngoja nikwambie. Huyu mwanamume naye alioa. Alioa huyu mwanamume naye ana mke wake, alikuwa na mke wake tena wakazaa. Hebu tumpatie kwanza sauti naye kidogo tumuulize. Mbwiririre. Ehe. Baba, hao ni huyu sasa. Na wakati walipokuwa wameoana alikuwa anaona na akamwacha akawa anaona. Sasa hii amekuja mpata condition ambaye haoni. Atachukua kipofu kweli huyu? Haleluya. Ehe, baba, mlipoachana na huyu ni miaka mingapi na wewe? Umeachana na huyu msichana ni miaka mingapi kutoka mwachana?
Miaka 23.
Miaka 23.
Yes.
Alikuacha ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona wakati huo.
Ulikuwa unaona vizuri. Na mlikuwa mmekosa, wewe ndio ulimpiga akaondoka ama yeye aliondoka mwenyewe?
Yeye mwenyewe ndiye alianza vituko vyake.
Alichukua virago vyake akaondoka mwenyewe. Na wewe ukaoa?
Na mimi nikaoa. Kwa sababu yeye aliniacha akaenda na mimi nikaona nami nioe.
Ulioa? Nitengeneze sauti vizuri. Hii sauti nasikia inakwama kwama vizuri. Nataka sauti ambayo inakuja piwa. Amen. Ehe. Hebu niambie sasa, ukaoa. Una watoto wangapi hivi?
Niko na watoto watano.
Uko na watoto watano?
Ndio.
Sasa huyu naye alioa ana watoto watano. Hebu fanya namna hii, maana hapa leo kuna kizungu kitakachopita, kizungu kikali sasa hivi. Haleluya! Hapa leo kuna mambo fulani yatapita sasa hivi.
Amen.
Kama unasikia furaha piga makofi mahali hapo. Amen. Maana kuna mambo yanapita sasa hivi. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mahali hapo. Amen. Una watoto watano.
Ndio.
Huyo mke wako yuko wapi?
Ako Nairobi.
Ako Nairobi.
Ndio.
Mkaachana huyo ama
Tujaachana bado.
hamjaachana?
Ndio.
Sasa wewe una watoto watano na yeye. Na sasa hivi huku Mombasa ulikuja kwa nini?
Huku nilikuja nyumbani. Ndio.
Ulikuja nyumbani?
Ndio.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani kwetu ni pale Kikambala.
Kikambala.
Lakini kwetu kabisa nilikozaliwa ni Shariani.
Ni Shariani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, ngoja ni ukate ushuhuda. Huyu alikuja hapa kanisani. Ngoja ni ukate ushuhuda. Alikuja hapa kanisani, alikuja na huyu. Amen. Alipokuja na huyu kaomba, alafu kamwambia kwamba nataka niite mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mke wako akuje. Amen.
Amen.
Kanambia hata mimi nataka akuje. Akiwa kuna mke wangu yeyote alinifanyia mabaya, ndio mimi niko hivi, niko kipofu, aje. Yeye mwenyewe akatamka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Nikamwambia okay, acha tutaomba. Tulivyoomba, kumbe huyo akashikwa na wasiwasi mwenyewe huko. Akaanza kutafuta mume wake. Haleluya.
Amen.
Akaanza kutafuta mume wake. Akashikwa na wasiwasi huko, akawa hapati, hana amani. Mwisho wake akamtafuta, akampigia simu. Sienda alikupigia simu au ndio ulimpigia?
Yeye ndo alinipigia simu.
Alikupigia simu.
Ndio.
Akakuomba msamaha mwanzo.
Yeye akanielezea sababu gani amenipigia simu. Ndio tukiendelea kuzungumza ndio akasema anaomba msamaha kwa yale yote aliyoyafanya, kwa sababu mimi sikumfanya lolote, sikumpiga, sikufanya nini.
Anaomba msamaha
Yeye aliondoka akaenda.
No, alipokuomba msamaha ulifanyaje?
Nilimsamehe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimsamehe.
Ndio.
Na ulipomsamehe akasemaje mpaka akafika hapa?
Akasema anataka kuja kuniona.
Anataka kuja kukuona.
Ndio.
Alipokuja kuona akasemaje?
Akasema anataka kurudia ndoa yake.
Anataka arudie ndoa yake.
Kwa sababu anasema alikuwa ameonyeshwa na Roho Mtakatifu.
Arudie ndoa yake.
Arudie.
Na sasa wewe ukamkubali ama hamjaongea hayo maneno?
Tuliongea, nikamwambia kama umetumwa kweli na Roho wa Mungu, basi wacha mapenzi yake ikaweze kutimia.
Kwa hivyo ukakubali kurudiana naye?
Ndio.
Haleluya. Amen. Kwa hivyo umekubali kabisa kurudiana naye?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu shangilia mahali hapo maana kuna kitu kinatendeka. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie.
Ndio.
Huyu wewe ulikuwa unaona.
Ndio.
Je, ulimuuliza kwamba mimi sioni mimi na mimi sina kazi saa hii, sina kazi na sioni, utairudiaje mimi? Ulimuuliza maneno hayo?
Swali hilo nilimuuliza. Nikamwambia hali yangu iliyokuwa unaijua sasa imebadilika. Mimi ni kipofu, sioni, nafanya kushikwa mkono, nikipelekwa chooni, nikipelekwa wapi, utayaweza haya? Sasa akaniambia hata ningekupata uko kiwete, mimi ningekuchukua hivyo hivyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hebu rudia, hata nikikupata ukiwa kiwete tena nitakuchukua hivyo hivyo.
Ndio.
Naambieni sasa, naambieni ninyi kanisa sasa. Mbona wazee mnaweka macho chini? Kama ni ule wako sasa angekuwa hataki kukuona kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sasa wewe amekukubali vile ulivyo.
Ndio.
Vile ulivyo kabisa.
Hivyo nilivyo ndivyo.
Ulimuuliza nitafanya kazi gani mimi na mimi sina kazi?
Hayo nilimuuliza yote. Naye akakubali.
Akasema
Akasema kwamba vile ulivyo ndivyo hivyo nitakuchukua.
haya, asante, tumemaliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo umekubali kurudiana naye.
Amen. Kwa sababu sasa kama
Wewe sasa huoni, wewe ulishika mkono wako ukajua kweli huyo ni mke wako. Hebu mshike wa mkono tuone kama ni mke wako, sija kama siye. Hebu mpatie mkono. Tuone kama ni unasikia nini huo mkono? Ni yeye kweli ama ni mfano?
ni yeye.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi mahali hapo. Ndiye yeye kweli. Hebu shika hapa juu hapa, shika hapa juu. Shika hapa juu usikize. Shika hapa juu.
Unasikia huo mkono ni yeye ama?
Ni yeye kabisa.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mahali hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa wewe. Simama hapa. Shika na huyu. Huyu ni nani huyu mwingine? Shika hapa.
Huyu ni yule ambaye tunaishi na yeye. Tunakaa na yeye.
Ni yule ambaye unaishi na yeye. Ni yule ambaye unaishi na yeye, mnakaa na yeye.
Ninakaa na yeye, huyu ndio unisaidia yani.
Sasa akikataa kwamba uende na mke wako utasemaje?
Eh?
Akikataa kwamba uende na mke wako. Haleluya.
Amen.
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 Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akikataa, hebu uje tumuulize mwenyewe. Wewe, hebu sema unasemaje? Maana anaenda na mwenyewe.
Mimi sina shida hata akienda.
Unampeana?
Nampeana.
Aende na mwenyewe.
Aende na mwenyewe.
Uko free kabisa.
Sina wasiwasi.
Wampatia ndoa yake.
Nampatia roho safi.
Haleluya. Ama umelazimishwa mwanangu?
Sijalazimishwa.
Wampatia mke wake.
Nimempatia mke wake.
Bwana Yesu asifiwe. Asi ni ushuhuda huu. Haya, wewe kama ni wewe ungeanza kupigana huko, pigana na yeye huko mpaka uwekwe chini wewe, ukatwe sikio. Haya huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni wewe huko kaanza kuleta vita. Mimi nimeishi, naishi na yeye, naishi na yeye, naishi na yeye. Haya, sasa mwenyewe anasema nampatia mume wake aende naye. Bwana Yesu asifiwe. Haya, njoo hapa. Je, unakubali vile alivyo? Unasemaje vile alivyo?
Namkubali jinsi alivyo, hata kama angekuwa kiwete bado ningembeba na nikaenda na yeye. Ndio.
Sasa wewe nikuulize, atakusaidia na nini huyu na saa hii hata hana kazi? Hiyo chakula itatoka wapi?
Kile nitakachopata ndicho tutakachokula. Na msaada wake kwangu akiwa ndani ya nyumba, yeye uwepo wake unatosha.
Haleluya! Piga makofi mahali ulipo. Asante sana. Amen. Kwa hivyo umekubali kabisa kila kitu.
Ndio.
Hebu hapa kuna ndugu yako wewe baba, kuna ndugu yako hapa. Kuna ndugu yako?
Ndio.
Hebu muite ndugu yako akuje.
Magi, kuja karibu.
Njoo mama. Nakuja hapa. Yo ndugu yake huyu Emmanuel. Nataka tunamaliza sasa hivi huo shuhuda hapa hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Utuambie kweli, maana wewe ndio unajua kama huyu ni wifi yako kweli ama ni wale matapeli wa mtu hapa. Haleluya. Utuambie kabisa mwanangu, huyu ndio wifi yako kweli huyu? Asimama hapa. Tuambie mwanangu, tuambie, simama hapa. Tuambie mama, waitwa nani, jina lako waitwa nani, alafu utuambie huyu ni nani. Na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kalakanda
Kwa majina naitwa Margaret Ngila. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Huyo ambaye ako huku mbele ni kakaangu, huyu ni bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aitwa Manuel Charo, huyu aitwa Janet. Yeye baba yake ndo simuelewi. Bwana asifiwe. Lakini ni bibi yake kwa kweli, bibi yake mkubwa.
Alimlipia mahari.
Amemlipia mahari. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekuwa ni Janet na Manuel. Lakini wakaja siku nyingine wakaachana miaka 23. Vile ambavyo ameongea bibi, vile ambavyo ameongea Bwana ni ya ukweli kabisa. Akapotea huyo bibi, lakini sasa hii tumemwona tena, hata tumefurahi.
Haleluya. Endelea.
Bwana asifiwe.
Hata sina zaidi, mengi watamaliza wenyewe, lakini najua leo atapatiwa bwanake.
Haleluya. Wewe huna tashwishi na huyu mwanamke?
Sina tashwishi na huyo kwa sababu wameachana muda mrefu, lakini kumbe Mungu nikuja akawashikanisha tena. Mungu ni mkubwa, Bwana asifiwe.
Wamwachilia sasa aende na.
Tumemwachilia achukue bibi, achukue bwanake na yeye bwana achukue bibi yake kwa roho safi.
Piga Yesu makofi mahali hapo ulipo. Haleluya. Fanya namna hii kama huna wivu, lakini fanya hivi. Kama huna wivu fanya hivi. Haleluya. Piga Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Huyu anasema ataenda na mke wake. Na ataenda na mke wake. Huyu anasema anataka mume wake aende naye. Miaka 23. Akaolewa kule, lakini wakaongea sasa wamesemehana, anataka kwenda naye. Tumwambie je huyu aende naye ama asiende naye? Bwana sasa asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa nataka ufanye hivi. Unaambie kama yale maneno hutaenda kurudia tena, unaambie hapa mbele ya madhabahu. Kama yale maneno semeni huko kando ninyi. Tunamaliza hapa. Haleluya. Unaambie haya maneno kama hutarudia tena mwanangu. Yale maneno hutarudia tena. Sema sitarudia tena maneno haya, na saa hii mume wangu afunguke na afunguke na nikuwe na. Useme mwenyewe hapa mbele ya madhabahu.
Sitarudia tena kumkosea, na mume wangu afunguke na afunguke apate kuona tena, hata angalau aweze kuona sura yangu kwa mara tena.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Na kama wewe ndio ulichangia maneno haya, unasemaje hapa mbele ya madhabahu? Kama wewe ndio ulichangia maneno haya, kama wewe ndio ulichangia hata saa hii haoni kwa sababu yako kwako wewe, ukulipomwacha akaenda kuzunguka kule akapata na cha kumpata, ndio ikawa namna hii. Maana kama ungekuwa naye karibu angekuwa anaona. Je, unasemaje kama wewe ndio ulichangia? Maana ni wewe ndio ulichangia.
Ndio, naambia Mungu kama ni mimi ndiye sababu ya kumwacha nikaenda, ndio akapitia miba mingi na vichakani akaenda kuwa na hali kama hii, basi naomba Mungu amfungue akaweze kuona tena.
Haleluya. Amen. Kama ni wewe ndio ulichangia, unasemaje? Unamwambiaje Mungu? Unasamehewe ama unasemaje?
Naambia Mungu anisamehe, nanyenyekea na ninatubu mbele ya madhabahu, anisamehe kwa maana sitarudia tena na sitarudi kumwacha tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ashika hapa juu kwa kichwa chake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu elekeza mikono mahali hapa sasa kila mmoja. Amen. Ukijisikia kwamba unataka kusimama, usimame. Usimame kabisa. Ukisikia kwamba unasikia kusimama, wewe simama. Elekeza mikono hapa, usimama kabisa. Ukisikia kwamba una mamlaka fulani Mungu aliyokupatia, yani una mamlaka ya Mungu aliyokupatia, simama uelekeze mikono. Elekeza, sijaona mtu akisimama wengine. Maana hapa kulipima kukaonekana memory ya macho inaenda. Sisi tunataka tuiregeshe hii memory ya macho. Tunataka tuiregeshe. Elekeza mikono hapa sasa. Elekeza hapa. Elekeza hapa sasa. Elekeza hapo. Tamka jambo sasa. Anza kutamka. Anza kutamka. Anza kutamka. Anza kutamka, usiogope. Tamka mpaka ifike 7. Anza kutamka. Anza kutamka. Endelea kutamka mpaka ifike mara ya 7. Tamka. Tamka.
Tamka, tamka, tamka. Endelea mpaka ifike mara ya saba, mpaka ifike mara ya saba, mpaka ifike mara ya saba. Endelea. Tamka sasa, tamka. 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 Mpaka ifike mara ya saba. Tamka. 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 Tamka sasa mpaka ifike mara saba. Endelea, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. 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 Sema narudisha memory sasa. Nairudisha kwa jina la Yesu. Nairudisha. Sema nairudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Memory. Narudisha. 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 Rudisha. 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 Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Rudisha. Rudisha. Memory yake. Rudisha. Sema njoo. Sema njoo. Rudisha. Sema njoo. Sema njoo. Rudisha hiyo memory ya kuona. Rudisha. Rudisha hiyo memory ya kuona. Rudisha. Rudisha. Rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha. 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 Rudisha sasa hiyo memory. Rudisha. Rudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Sema narudisha. Endelea. Sema njoo. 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 Nairudisha. Rudisha. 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 Sema njoo. Sema njoo. Rudisha memory ya macho ya kuona tena kwa jina la Yesu. Rudisha. Rudisha. Endelea. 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 Rudisha. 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 Oh, kwa jina la Yesu. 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 Rudisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rudisha. Rudisha kwa jina la Yesu. Endelea, endelea. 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 Rudisha. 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 Endelea, endelea. Rudisha memory hii kwa jina la Yesu. Rudisha. Rudisha. Ha! Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Masaa haya memory yake irudi na kawe sawa katika jina la Yesu.
Na akaone tena katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu kila mmoja. Sante Jehova Jireh. Jina Yesu, roho wako kuanzia sasa. Yesu mahali hapa, jina Yesu, nguvu zako masaa haya, kila mipango yote iliyopangwa Baba Mungu, sasa naomba Yesu umtie nguvu katika jina la Yesu. Yesu mwana Mungu aliye hai, chini tena roho wako Yesu, katika jina la Yesu. Mfungue hiyo miguu. Asante, fungua hayo macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu, masaa haya naomba Yesu, kuanzia sasa macho haya yatiwe nguvu na nguvu zirudi za kuona tena. Yesu huyu aone tena macho yake. Madhabahu hizo zote Baba nimezivunja. Ishiwa. Mikataba hii imeisha. Na chini ya kuona tena na akaone. Inua mikono yako juu sasa, kila mmoja aone tena katika jina la Yesu. Aone kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mfalme wa Israeli huyu akaone na akawe sawa katika jina la Yesu. Naeka uzima mahali hapa, awe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Leta ile maji. Chukua maji chupa moja. Muweza wa yote ni Baba, ni Baba, ni Baba, muweza wa yote ni Baba wa mbinguni. Asante Jehova. Kamnawishe mara 7, alafu ukimaliza unabii kamnawishe mara 7. Asante Baba, ni Baba, ni Baba, ni Baba, muweza wa yote ni Baba, muweza wa yote